Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye mtaa wa Gezaulole ambao unapatikana kwenye kata ya Majengo, na nimemtembelea mwenyekiti wa mtaa huu wa Gezaulole kata ya Majengo mkoani Mtwara kwa lengo la kuzungumzia taarifa ambazo tumekuwa tukizipata kwa mtaani kwamba ni mwenyekiti ambaye amekuwa akihakikisha kwamba watoto wote ambao wanakaa kwenye mtaa wake wanaosoma shule ya msingi na sekondari wote wawe wanakwenda shule.
Majina yangu kamili kwa ndugu naitwa ndugu Jafari Hassani Likulangu.
Ndio.
Ni mwenyekiti wa serikali mtaa wa Gezaulole kata Majengo. Kwanza baada ya kupata madaraka kuchaguliwa kwa mwenyekiti, sera yangu ya kwanza kabisa kwenye mtaa wangu ni elimu. Kwa hiyo elimu naitekeleza vipi? Nahakikisha watoto wote wanaosoma wanaenda shule. Na wanaenda vipi sasa? Kwa hiyo napita nyumba hadi nyumba kuhakikisha mtoto ambaye anasoma anaenda shule. Lakini pia kuna system ambayo nimejiwekea mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa serikali kwamba kila siku ya Jumatatu huwa napita na spika yangu kuwahimiza watoto waende shule. Na hili sio kwamba nadanganya raia zangu tena, mwandishi wa habari nakwambia ukitoka hapa nenda kwenye nyumba yoyote ile uulizie kwamba je, mwenyekiti anafanya hivyo, utasikia ndio.
Ndio. Kwa nini uliamua kufanya hivi?
Najua niliamua kufanya hivyo, nilijua kwamba kitu kimoja, taifa lolote lisilokuwa na elimu, taifa hilo huwa maskini. Lakini pia kwamba wasomi wanatoka wapi? Wasomi wanatoka kwenye ngazi ya mtaa.
Vipi wananchi wako wamelipokeaje hili?
Unajua kila kitu kina changamoto yake. Kila kitu kina changamoto yake. Asilimia 99 wananchi kusema kweli kwenye mtaa wangu wamelifurahia na wanalifurahia. Na hii kazi nitaifanya kuhimiza watoto kwenda shule mpaka pale nitakapoachia madaraka yangu au kuisha miaka yangu mitano.
Pale ambapo unamkuta mtoto hajaenda shule unachukua hatua gani?
Umeniuliza swali zuri kabisa. Ninachokifanya mimi nikimkuta namkamata nampeleka shule husika moja kwa moja.
Mwenyekiti, kwa kumalizia, kuna baadhi ya wanafunzi ambao pengine wanaweza kupata ujauzito mara baada ya kumaliza pengine kidato cha nne wakati wanasubiri majibu, lakini hata wakati wanaendelea kusoma utachukua hatua gani ama kama ikitokea unafanyaje?
Mwandishi wa habari, nakuthibitishia kwamba watoto ambao wanasoma kwenye mtaa wangu nikiwakuta saa 3:30 usiku mwanafunzi ninamkamata. Mtoto yeyote kwenye mtaa wangu akipata mimba, mzazi wake kazi anayo.
Kwa majina naitwa Mwanuru Mohamedi, naishi mtaa Gezaulole. Ni kweli mwenyekiti anapita mtaani akahimiza watoto waende shule, na anapita kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa.
Mimi naitwa Generosa Amani, mkazi wa Gezaulole, jina maarufu Mama Mmole.
Tuambie hiki ambacho anakifanya mwenyekiti wenu wa mtaa ni cha ukweli?
Ni cha ukweli, ni sahihi kabisa. Swala la wanafunzi kwa kweli, na sio swala la wanafunzi tu, kwa kweli anajitahidi kadiri ya uwezo wake.
Kwa jina naitwa Salma Rashidi, natoka mtaa wa Gezaulole. Tunashukuru kusema kweli, sasa hivi mtaani kwetu hapa watoto wadogo wadogo hao watukutu hamna. Zamani ilikuwa tu watukutu wamejaa ambao hawataki shuleni, lakini sasa hivi yani, na sasa hivi ukipita utakuta kuko shwari kabisa, watoto wote wanakwenda shuleni.
Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.